Lakini nataka niseme kwa dhati kwamba mimi napenda mchezo, lakini sio shabiki wa timu yoyote Tanzania. Nimeshindwa kuwa shabiki wa timu yoyote kwa sababu kila timu inayojaribu kuelekea kidogo huwa inashindwa hapo mwishoni. Na mimi hakuna kitu kinachoniumiza sana kama kushindwa. Huwa najisikia vibaya kwa sababu ninafahamu Tanzania tangu tupate uhuru tulikuwa milioni 10. Leo tuko milioni 55. Ni aibu kubwa sana kwa watu milioni 55 mnashindwa kupata wachezaji 11 wanaoweza kuwaletea kombe hata la Afrika. Hicho nasema kwa dhati, huwa kinanisononesha. Na mimi sitaki niwe mnafiki, nataka niwaeleze ukweli. Lakini nina uhakika kusononeka kwangu si kwangu tu, Watanzania wengi wamekata tamaa kushabikia hata timu za ndani. Na ndio maana mtakuta Watanzania wengi wanataja majina ya wachezaji wa nje. Unaweza ukakuta wanazungumzia juu ya wachezaji wa Arsenal, Manchester na kadhalika. Ni kwa sababu wana impress katika michezo yao kuliko wachezaji wa Tanzania. Juzi ile Mheshimiwa Waziri alipokuwa akishughulikia kutafuta ndege, nilikuwa niko kwenye stage ya mwisho kutoa ndege bure. Baadaye nikaambiwa ule uwanja hautoshi kwa ndege ya Dreamliner kutua. Lakini nilipoanza kufuatilia yale mchezo, dakika chache tu umeshatandikwa mbili wakati mnaenda kwenye mapumziko. Nikasema ni nafuu, uwanja ule umekuwa mfupi, ndege yangu sikutoa. Nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu saa nyingine watu wa Tanzania tumezoea kuambizana maneno matamu matamu ya kudanganyana. Nikasema nafuu, uwanja ule umekuwa mfupi wa ndege, sikutoa ndege ya serikali ya Watanzania kupeleka watu wanaokwenda kupigwa magoli mawili dakika za mwanzo tu 45, halafu wakamalizia na dina ya goli moja, halafu wakatoka tupu. Inasikitisha. Wale population sijui ni wangapi, sisi population ni 55. Hata kwenye lesho ya kawaida. Nataka niwaeleze ukweli, na nina uhakika machungu haya ninayoyapata mimi ni machungu yale yale ya Watanzania wengi wanayoyapata. Tuliweza kuingia kwenye AFCON mwaka 80, tangu enzi za baba wa taifa hatujaingia tena. Tunapongezana tu vikombe vya ovyo ovyo hivi, mara mnaitwa bungeni, mara wapi, wanawapa viburi, lakini ukweli kimchezo hatufai. Lakini hata hali nzima ya viongozi wa michezo wamekuwa majizi, na ndio maana mnaweza mkaona Rais amezungumza hapa, FIFA ilikataa hata kutupa zile fedha ambazo tulitakiwa tupewe. Ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha tulizokuwa tunapewa. Zile fedha badala ya kupromoti wachezaji zinakuwa fedha za kula watu ambao hawaingii hata uwanjani kupiga mpira. Hilo ndio limekuwa swala la Tanzania. Na ndio maana nilipoingia madarakani nilisema Hawa wanaohusika na rushwa, hata kama rushwa iko kwenye mchezo, lazima wapelekwe mahakamani ili wakajifunze dhambi ya kula fedha za watu. Sitaki nizungumzie sana kwa sababu masuala mengine yako mahakamani, lakini ukweli viongozi wa michezo wengi katika kipindi fulani hapa walikuwa ni waovyo. Walikuwa waovyo. Mtu anahangaika sana kuomba nafasi, wanahonga sana, na wakishapata ni kwenda kurudisha zile fedha. Kwa hiyo baadhi ya viongozi nao wamecontribute katika kuwakatisha tamaa wachezaji. Wameshindwa kujituma katika kufanya kazi zao za kucheza, hasa wanapowaona viongozi wao wanavyotumbua fedha ambazo wanazipata kutokana na jasho la wachezaji. Ninajua kwa sasa hivi FIFA tumekosa dola milioni ngapi? Milioni 3 point. Tumeachwa kupewa. Nchi zingine zinapewa, sisi hatupewi kwa sababu ya corruption. Sasa matumizi mabaya ya fedha hayafanywi na viongozi wa michezo tu, hata kwenye klabu zetu nako ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ninazungumza kwa dhati kwamba hivi vitu vimekuwa vinawakatisha tamaa wa Tanzania. Nashukuru mwenyekiti wa BMT ndugu Regnan Katenga yuko hapa, na waziri yuko hapa, na rais wa baraza la michezo yuko hapa. Kwanza nitoe wito kwa mheshimiwa waziri na watendaji wote wa wizara. Ni lazima muwe wakali kwa watu ambao wanakaa standby kwa ajili ya kutumia fedha za michezo. Ni lazima muimarishe namna ya kutengeneza fedha hata katika makusanyo katika viwanja vyetu. Ni lazima katika viwanja vyote ikiwezekana vitumie electronic ticketing ambayo inaweza kusaidia mapato yale yanayopatikana yasipotee, lakini yatasaidia pia kwa serikali kupata revenue yake ambayo inatakiwa. Ninajua waziri umeanza vizuri, na hasa hata swala hili la kubadilisha sheria na kadhalika ulilipeleka bungeni, inawezekana pakawa na mwanga mzuri. Ninafahamu rais nawe umejaribu jaribu kidogo. Sasa sifahamu kama utaelekea hivi au ulikuwa ni mwanzo mdogo tu wa mwaka mmoja, baadaye na wewe ukaingia kwenye mchezo huo huo wa wenzako waliofanya. Lakini nimeona hili nilizungumze kwa uwazi. Nilipoingia madarakani nilianza kufikiria kwamba kama timu zote hazifanikiwi, labda nichukue timu ya wanajeshi, chague wanajeshi, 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 halafu kazi yao badala ya kufanya mazoezi mengine ni mpira tu, kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpira tu. Kama ni kukaa beki akae beki mpaka mwisho. Kama ni golikipa anakaa golini, akishindwa anapigwa extra drill, anawekwa lock up, lakini akitoka pale ni mpira. Na iwe timu hiyo ndio niite timu ya taifa. Nikawa nafikiria hivyo pia, kwa sababu timu za nyingine haziendi mbali. Lakini nataka niseme kwa dhati, mwelekeo wa timu yenu umeanza kunipa matumaini.